Mzaramo, kwa usajili huu unaona kikosi chenu kitafanya vizuri kwenye michuano kuanzia Super League na klabu bingwa?
Jukwaa ili kusudi tuweze kuwa pamoja, au sio? Asanteni sana, naomba msogee mbele sasa, wale ambao mko pembeni pale.
Itokee vibaya sana, itokee baya kabisa, 70%
Asanteni kwa kunielewa. Sasa mje katikati hapa, hapa hapo, katikati ili tuweze kutazama
Umeona walivyosajili wao, lakini umeona
waliosajili nani?
hapo meza kuu, ili kusudi
wenzenu, ndugu zenu
Wenzetu hawajafanya usajili.
presenters wetu kutoka Simba na NMB waweze kutupa yale mazuri ambayo wameandaa leo kwa ajili yetu, ambayo itatufanya tuweze kutembea kifua mbele kwa ajili
Nikwambie tu kweli, nisiwe mnafiki. Wenzetu hawakufanya usajili. Huwezi kuwa sisi tunasajili shoti gani, wewe unasajili gobole. Hiyo inakuwa vituko.
Gobole nani?
ya kupambana kuchukua ubingwa ambao tutakuwa tumeutaka kuchukua, kwa sababu tunaamini sisi ni mabingwa wa kuroga.
Gobole yani ni mchezaji ambayo mkongwe, kashaisha muda wake na kuhakikisha sasa ndo anakuja kula pensheni yenu, pensheni yake kwenu. Yani
Mimi nasema
Karibuni, karibuni sana.
atumikie
Yes, wale ambao mko pembeni, asante.
huku
Yes, DJ naomba nyimbo moja and then tuweze kuendelea.
kwa jambo kubwa kabisa, kwa mafanikio makubwa. Alafu mwisho kabisa huku kwenye mafanikio wameona huyu basi, alafu akaenda huku. Hiyo sawa sawa na umesajili gobole. Na hata sisi tuliwahi nyuma huko enzi ya mambo magumu, tuliwahi wakati wenzetu wanasajili sajili, sisi tulikuja tukamsajili nani huyu namba 10 yule alokuwa nani anaitwa tulimleta namba 10 Kisiga. Sasa watu wakasema tumesajili gobole. Sasa huyu sasa wao ndo sasa hivi wanasajili gobole, lakini sisi tunafanya na usajili wao wote. Labda niwaambie tu kama hamjui. Unajua sasa hivi fuba kwao kidogo limekata. Ubingwa wao waliochukua, wamechukua ubingwa kwa kutumia gharama kubwa sana sana. Kwa hiyo sasa hivi waliokuwa mfuko umekata. Ndio maana unaona wanasemaga wanavunja mkataba, lakini sasa hivi hawavunji tena mkataba. Wanachokifanya wanaenda kuokoteza alomaliza muda wake na kuhakikisha kwamba wanamsajili aje kuwasaidia. Sasa hii huwa unakosea, lakini unaona Simba tunakwenda tunavunja mikataba, tunachukua wachezaji wa nguvu. Ina maana waje pale kuleta changamoto. Tuliwaambia Simba haikuwa mbaya, ndio maana alicheza klabu bingwa robo finali na kwa mafanikio makubwa, kwa sababu hata kwenye kutoka ilikuwa ni hatua tu ya kurusha shilingi. Maana mchezo wa penati ni mchezo wa kubahatisha. Kwa hiyo tulikuwa na kikosi kizuri, lakini hatukuwa na kikosi kilichokuwa kipana. Robertinho alikuwa anapata tabu wakati yupo pale amekaa anataka kufanya sabu dakika ya 65 70, mashabiki wanalalamika, akiangalia wa kumfanyia sabu hakuna. Akiangalia huyu hawezi kunipa hiki, huyu hiki. Kwa hiyo kilichofanya viongozi sasa walichokifanya kupavunja pale kwenye sabu, kupavunja pale kwenye sabu, umeona, na kupavunja pale kwenye kikosi cha kwanza ambayo aliokuwa analeta matatizo mara kwa mara mpaka klabu inashindwa kupata matokeo. Basi na kuleta wachezaji wazuri ambao wanaenda kuivunja kile kikosi, kila mtu apambane sasa aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa, lakini wao wamekuwa bora. Kwanza wamefika kwenye finalist kwenye michuano ya kombe la shirikisho, wameendelea kusajili na jana umeona wamevunja kule mtu kutoka kule ASEC Mimosas.
Fanya kidogo maongezi kidogo na waandishi wa habari, na sasa
Wewe ukisema kwamba wamechukua magobole ni nani? Unamaanisha nini sasa?
Unajua labda nikwambie chuma walioshusha wameanza na Nixon Kibambage.
tunaelekea sasa kwenye ratiba ambayo
Kibabage.
Sasa unajiuliza we mwenyewe kweli kweli walikuwa na uhaba wa fullback ya kushoto?
Dogo dogo.
Unajiuliza. Kuna Kibwana Somali, lakini kuna Lomalisa, wanasema wenyewe mwaga maji. Sawa? Sasa Kibambage anaweza kwenye hiyo nafasi, ni mchezaji wa kikosi cha kwanza au cha pili. Umeona? Lakini wamekuja wamemchukua Jonas Mkude.
Jonas Mkude
Jonas
ndugu zangu ambao
ambaye nyinyi
Mkude kwetu sisi
tumesimama maeneo haya,
hamjamtumia sana kwa
sio tu Jonas tumemtumia sana, kafanya makubwa sana kwenye
tafadhali sana, ili wanahabari wasipate shida sana kupata yao,
mwishoni hapa alikuwa hampi nafasi sana.
Simba.
maana kuna mamilioni ya Watanzania na kuna kupitia Azam TV.
Alikuwa anapata nafasi, akipewa anakuwa anacheza kawaida tu.
Sasa tusiende hizi kamera, niwaombeni tupitipite nyuma kidogo, tuziache nafasi kidogo kwa ajili ya kamera.
Sasa ukiangalia unajua kabisa kwamba hili jua lishazama. Kama jua lishazama, basi inatakiwa uinue mpunga wako upeleke kwingine, we utafute watu wa mpira.
Alafu nawaambiaje, leo ni kwa ajili ya burudani, mpira si burudani,
Sasa wewe nikikwambia hiyo, ametoka Jonas Mkude anaingia Fabrice Luamba Ngoma, uone hiyo ni hatari sana.
Mpira si burudani. Wana Simba siwasikii, wana
Wanasema yeye ni majeruhi.
Hayo maneno yao.
Hana fitness nzuri, alikuwa mzuri kule Raja.
siwasikii, wana
Sisi hawa jamaa hatujawahi kuwashangaa kwenye kusemea mabaya kwetu.
Simba.
Clatous Chota Chama wamesema kwamba wanamsajili Clatous
Nisikie nguvu moja, nikisema NMB
Kipindi kile
hadi
nisikie karibu yako.
Hata sasa hivi
kipindi hiki hawajaanza. Kila tunapofika kwenye dirisha dogo kwenye usajili, basi ni lazima watakwambia Chama wao. Mwisho wa siku wao wanakuwa wao jina, lakini mchezaji anachezea klabu ya Simba.
Nisikie kelele nyingi sana kushinda na NMB. Nisikie za kutosha tafadhali, nisikie.
Miquissone watakwambia wetu, na jezi wanatengeneza wanakwambia wetu, lakini
wakamvalisha.
Nisikie shangwe la Simba.
inakuwa wao wanaishia na ulimi wao walichotamka, lakini mchezaji anacheza klabu ya Simba.
Nisikie shangwe la Simba, nilisikie.
Umeona? Kwa hiyo zimekuwa hapa baada ya kushindwa kusajili wachezaji wazuri. Propaganda imekuwa nyingi, mara Mo kasusa, mara Chama tunamchukua, mara nini, lakini ukiangalia Mayele hawako nayo. Sasa sisi tunawaambia bwana, tunayotaka kufanya makubwa basi wajipange. Wanaweza wakamkuta yuko ng'ambo ya pili, watalia na kusaga meno, hawataeleweka.
Nani?
Ngogwe ninawaambia,
Ngogwe,
Ngogwe ni nyanya chungu. Nyanya chungu rangi yake inajulikana.
Ngogwe nani sasa mzaa?
Ngogwe ni nyanya chungu. Nyanya chungu rangi yake inajulikana. Kwa hiyo hao wenzetu wa Ngogwe basi kama wamemshindwa basi inaweza wakawaja kulia na jirani, lakini unaangalia kabisa kile kikosi cha wewe unaosema bora wanaboresha, hawaboreshi, kile kikosi kinaharibikiwa.
Yes.
Leo hii unamuona Djuma Shabani yupo hati hati, lakini unaangalia thank you hakuna, lakini hiyo thank you wanampaje mpaka umalizane nao?
Shabani. Bado hatujaona thank you. Hatujaona. Ya kimya kimya.
Na hao kawaida yao kuachana na mchezaji lazima wapelekane huko kwenye vyombo vya juu huko, alafu wanapata tabu. Hiyo ndo sifa kuu walionayo, tofauti na sisi viongozi wetu. Ukimwona mtu anaachiwa basi katulia, ukimwona anaongea basi maneno kama maneno ya Okwa. Okwa alipambishwa maneno, mwisho wa siku akaja kuomba radhi wakati watu walishamuona mjinga. Maana alifikia hatua kusema viongozi wanapanga listi. Wana Simba tulifurahi kama viongozi wanapanga listi, basi tulikuwa tunafanikiwa, tunacheza robo finali. Tunawaomba viongozi kama wanapanga listi waendelee, kwa sababu tulikuwa tunafanikiwa. Lakini ukimwangalia mtu anayejua mpira yoyote, kikosi cha Simba hiki kumpanga Okwa, hiyo watu watakupiga.
Sema kwenye
Okwa kama alishindwa kucheza Simba alipelekwa EF, hajapangwa, alikuwa anakaa nje tu na avai jezi basi. Kwa hiyo ina maana kwenye Okwa sie tulibugi, tumempa mkono wa kwaheri. Sasa yeye sijui alitakiwa kusema tuendelee naye. Yule beki ambaye aliokuwa nyuma ya winga fundi Sako anabinuka tikitaka, yeye kakaa anashangaa, anamwangalia huyu mchezaji wa aina gani, nimemuona bwana. Kwa hiyo kama beki yenyewe yule wa kuzubaa, basi hii itakuwa pigo kubwa kwao. Lakini pia wamesajili beki mwingine, uniambii wewe umemuona huyo tu, kuna mwingine pale anaitwa Gift nani? Gift Fred.
Freddy.
Nimeangalia klipu zake nyingi sana. Gift Fred ni mchezaji ambaye anajifunga mara kwa mara kwenye magoli ya vichwa, na klipu zipo mnazo nyinyi. Mkiangalia anapiga kichwa imeingia golini, haya anashika kichwa, anaomba radhi. Lakini pia ni beki ambaye kama unampiga chenga basi ye kucheza na we kwenye nguo yako au kukwatua ni kawaida. Ametoa penati nyingi sana kwenye klabu, ndio maana akawa kupata timu, kwa sababu watu wakishaona kwamba huu uwezo umekwisha. Kwa hiyo sasa naangalia kwa shughuli ya Chama, kwa shughuli ya Kramo, kwa shughuli ya Onana, kwa shughuli ya Baleke, huyu atakuwa kwenye nafasi gani? Kwa maana tunaangalia pale wao kikosi chao zile beki zitakuwa vipi. Kwa hiyo tutazisumbua sana zile beki kuhakikisha kwamba wajue kwamba hichi walichokifanya ni sio. Nikikwambia kuwa wamefuria, umeona wameshindwa kumlipa Mayele, lakini wanashindwa kulipa mikataba ya wachezaji wao. Leo hii wana Yanga yoyote ukimwambia bwana beki la Chani unalihitaji, atakwambia hawalihitaji. Je, wamempa thank you? Lakini ukikaa Bigirimana hadi leo bado yuko kambini kule anadai hela zake. Wanatakiwa wampe milioni 700, walitaka kumpa robo kakataa. Kwa hiyo yupo anasubiria hela yake. Jinsi gani wenzetu walivyokuwa na hali ngumu, tunamuomba Mungu kidogo kwenye hiyo tamasha lao waliosema kwamba kiingilio ya VIPB 40,000 ambayo haijawahi kutokea, naamini kwamba wanawachangisha mashabiki wao kupitisha kikapu pasipo mashabiki kujijua. Kwa hiyo wanachanga pasipo kujijua. Unafikiria je, mechi ya kimataifa wanaweza kuwaambia VIPB kiingilio 40,000? Unaona, hapana. Kwa hiyo haya ndo mambo yao, waache wakope sasa hivi, wakipata hela kwenye kiingilio watalipa madeni ya watu.
Shukrani sana.
Asante sana baba. Lakini ukija Djuma Shabani miguu mibovu alirudi kuchezea timu yetu ya timu ya nyumbani hapa ambayo Yanga, ambayo wale ndio wachezaji ambao waloisha. Makwekwe Kupe aliondoka huko. Lakini ukimwangalia Yannick Bangala alirudi tena hapa. Lakini ukimwangalia Mukoko Tonombe alirudi tena hapa. Sisi Sasa hivi baada ya kwisha ndio unamuona kwamba Kasengo Kazadi ndio amekuja hapa.
Hii ni yetu au sio? Tunaomba muingie ndani sasa. Tunajua hii waga hakutaka kulazimishana wala kubembelezana.
Hicho ni kikosi cha AS Vita ambayo timu ilikuwa bora.
Ni utaratibu tu jamani.
Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba jinsi gani ambayo tunaweza kuchukua wachezaji wazuri.
Sasa nawaelekeza utaratibu ni kuingia ndani huku, au sio wanangu? Asanteni sana.
Kwa hiyo tumemchukua yule, tunaamini atakuja kutusaidia kwa sababu naamini ni kiraka.
Wale ambao mko pembeni kule pia naomba muingie ndani, muingie pale pale hivi katikati pale, tukae wote, au vipi?
Winga yumo, namba 10 anacheza, namba 11 winga midfield, lakini namba 6 na namba 8 pia anacheza.
Yes. Wale ambao wako kwenye parking pia sisi tunaenda kuanza rasmi sasa hivi.
Na Simba ndo tunahitaji hiyo. Kama unamwangalia Erasto Nyoni enzi yake ulikuwa unamuona fullback ya kulia, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, 6, 8, zote alikuwa anacheza.
Naomba niwakaribishe sana wale ambao bado wako nje sasa hivi, sasa tuweze kuingia ndani. Wengine walikuwa wanamalizia vitu fulani pale katikati pale bado kuna viti tunakaa.
Kwa hiyo tumempata mchezaji wa aina hii. Kwa Simba kupata wachezaji wazuri wa aina hiyo ni kitu kizuri.
Yes, bado kuna nafasi za kukaa hapa katikati, kuna nafasi za kusimama pale kwenye carpet.
Kwa hiyo tuna imani kwamba viongozi wametutendea haki na kuhakikisha kwamba walichotuahidi kwamba mwaka huu watafanya usajili mzuri.
So watu wote tunaomba tusogee pale tuweze kujumuika kwa pamoja.
Huu ndio usajili ambayo tuliokuwa tunautaka wana Simba.
Wale pia ambao wako pembezoni mwa jukwaa tunaomba msogee kwa mbele.
Viongozi wetu hawana baya juu ya hili.